Bwana, mambo vipi mdau wangu wa Sanuka na Ujenzi? Na leo kwenye Sanuka na Ujenzi nina elimu fulani hivi ambayo ningependa uitegee sikio ili uweze kuelimika kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, ama uweze kusanuka, maana kama ambavyo media yetu inavyosema Sanuka Media. So nakupa elimu hii ili uweze kuelewa, kupata ufahamu namna ambavyo unatakiwa kufanya kwenye hatua za ujenzi. Bwana, sisi tumekuwa tunahusika na uuzaji wa ramani, lakini tumekuwa tukipata lawama nyingi sana tunapomkabidhi mteja ramani yake ama tunapomtumia. Kumekuwa kuna changamoto ya lawama, na hizi lawama zinatokana na sababu ya kufanyiwa kitu ambacho hakipo kwenye ramani kabisa, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Na kitu cha msingi ambacho tunakuwa tunasemaga kila siku ama tunatoa ushauri ni kuhusiana na masuala mazima ya kununua ramani kwetu, lakini na sisi kushiriki kwenye zoezi lako la ujenzi. Leo ni fafanue kidogo. Huenda ukawa una fundi wako, it's okay, lakini ni vyema zaidi tunapokuuzia ramani na tukawa na mtu wetu ambaye yupo site kwa ajili ya kuhakikisha hiyo ramani inafanyika vile ambavyo inavyotakiwa kuwa, kwa sababu fundi mwingine huwa anatoka nje ya ramani hata kidogo, na mfumo wa ramani ulivyo, we mteja ukipenda ramani na fundi akatoka kwenye mfumo wa ramani ambayo wewe umempa, basi hata kama atatoka kwenye vitu vidogo tu, lazima hiyo nyumba haitokupendeza, kwa maana atakuwa amefanya vitu vyake, atakuwa hajafanya vitu ambavyo vipo kwenye ramani hiyo. Sasa watu wamekuwa wakilalamika sana, na kitu cha msingi cha kuzingatia ni kwamba hakikisha anayekuuzia ramani hawepo site. Hata kama haujampa kazi, mnunue. Kila siku nasema mnunue, na kumnunua mtu ambaye amekupa ramani ni gharama ndogo tu ya muda, kwa maana kwamba utamwambia bwana, naomba uje usimamie nyumba yangu, labda kwenye kuchimba msingi pale, lakini baada ya kuchimba msingi anaweza akaondoka, kwa sababu msingi ukishachimbwa ndio ushaonesha ramani yenyewe. Labda kwenye kujenga, wakifika kwenye tofali za kusimamisha, unaweza kumchukua tena, bwana njoo tena, tupo kwenye step fulani hivi, anakuja anahakikisha anakaa siku mbili tatu. Kwa vitu kama hivyo ndugu zangu. So ukifanya protokoli hizo huwezi kupata kitu ambacho hujakipenda, huwezi kupata kitu ambacho kitakuwa tofauti na ramani. Si kila fundi anaweza kuifanya ramani ikawa ile ile, yani ile ramani akakutolea kitu kile kile. Mafundi wako wengi, kila fundi ana experience yake, kila fundi ana madhaifu yake na mapungufu yake. So ni vyema kama unachukua ramani kwa mtu, basi hakikisha yule mtu anakuwa anaisimamia lile jambo lako, hata kama sio mwanzo mwisho, lakini kuna step ukifika lazima aje na nini, yani aje kukagua. Na sisi tukikuuzia ramani, kama upo Dar es Salaam, kama una fundi wako, tutakupa ofa ya kutununua, kwa maana kwamba tutakupa muda wetu sisi kuja kusimamia site yako, lakini sio for free, ila kuna kaofa fulani ambacho utakachokuwa unatoa, umeona bwana, utachangia tuseme ule muda ambao sisi tunaopoteza huko site kwako. So leo nimekuja na hilo kwa ajili ya ushauri kwa wateja zangu na kwa watu ambao wanaonifuatilia, na bado ramani zipo nyingi, ramani za ghorofa, ramani za mabangalo, ramani za nyumba za bei rahisi, vyumba kimoja, vyumba viwili, master, viko nyingi sana. Cha msingi ni kupiga simu 0659877756, lakini pia namba hiyo hiyo inapatikana WhatsApp. Unaweza ukatucheki WhatsApp kwa issue yoyote inayohusiana masuala mazima ya ujenzi pamoja na decoration. Mimi naitwa Mr. House Decoration, yao yao.